Na hiyo Bible study nilikuwa nichangie, lakini muda uliisha na sipendi kuwa mtukutu kwa mambo ya saa. Nikasema kwa sababu niko na saa, si nitachangia tu. Hiyo ndio nataka nichangie, alafu tuende tukule. Chenye nilikuwa nichangie ninachangia saa hii, alafu tuende tukule. Haleluya. Nyinyi wa SDA, mimi sinanga stress sana na nyinyi. Hakunanga kitu geni, vitu vingi tu mshasikia tu. Si ndio? Ni sawa? Katika kitabu cha Mathayo 28 kuanzia mstari wa kwanza tunaletewa kisa ambacho Sabato imepita na watu wako kwa siku ya kwanza ya juma ambaye ni Jumapili. Jumapili hii ambayo ni siku ya kwanza ya juma, kukawa na wanawake watatu wakaamka asubuhi sana, wakaenda mahali ambapo Yesu alikuwa amezikwa. Walikuwa wanaenda hapo mahali ambapo Yesu aliwekwa siku ya Ijumaa. Yesu jioni ya Ijumaa alichukuliwa na Yusufu na akachukuliwa na yule anaitwa Nikodemo, wote wakampeleka kwa kaburi. Walipopeleka kwa kaburi, akaachwa hapo. Jiwe kubwa likaja likawekwa katika lango la kaburi hilo, na haikutosha bado kuhakikisha kwamba Yesu atadumu pale ndani na asiwahi toka, wakaleta askari wa Kirumi wakakuwa pale ili walinde kaburi hilo. Na Biblia inasema asubuhi hiyo na mapema walipokuwa wakienda hao wanawake, Biblia inasema kukawa na tetemeko kubwa sana, wakaogopa. Kukawa na tetemeko kubwa sana. Biblia inasema kwa wakati huo malaika alikuwa ameteremuka, na malaika alipoteremuka, Biblia inasema akafika katika lile kaburi, akaliondoa lile jiwe, na malaika akachukua pozi, akakaa starehe juu ya hilo jiwe. Hiyo ni mstari wa pili. Mstari wa tatu anasema ya kwamba kadri ya vile alivyoonekana huyu malaika, alionekana malaika wa ajabu. Biblia inasema ya kwamba kwa kuonekana kwake ilikuwa kama lightning, na anasema mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Wakati ambapo huyu malaika alishuka, wale askari wote ambao walikuwa wanalinda kaburi la Yesu wakakaa ni kana kwamba watu wamekufa na wako hai. Maisha yao, nguvu yao, chochote yao iliisha. The Bible in verses 4 says the guard shook for fear of him because with them they became like dead men. Mstari wa 5. Lakini hata kama ameshuka malaika, hata kama dunia imetetemeka, hata kama walinzi wameanguka, wako kama watu wamekufa, lakini huyu malaika akaona wale wamama, na Biblia inasema wamama hawa walipoonwa na yule malaika, yule malaika akatoka akaenda kuwapokea, akawaambia, msiogope nyinyi, msiogope. Ututu watu hapa tumeogopa mpaka tumeanguka, tunakaa ni kama tumekufa, lakini nyinyi msiogope. Mimi hapa mahali niko najua kabisa ni nini mnatafuta. Mnatafuta Yesu yule aliyezikwa hapa, yule mliwacha hapa Friday mkitoka mkienda nyumbani. Nina habari njema kwenu, huyo Yesu hayuko hapa, huyo Yesu amefufuka. Jamani, amefufuka, hayuko hapa, amefufuka, msiogope. Hiyo ni mstari wa 6. Mstari wa 7. Lakini kwa sababu amefufuka, mimi sasa kujeni muone. Wacha niwaambieni mambo moja. Hadithi ya Yesu kufufuka kwake, kusulubiwa, halo, kusulubiwa kwa Yesu, kukamatwa, kuingizwa kwa manyumba, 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 makoti, makoti. Wale ambao wako na hiyo historia mzuri ni wanawake watatu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wako hapo. Wanaume wanakujanga hapa na announcement kila mwezi vile wanafanyanga hapa. Ukiumana mguu 11 wote wanatorokanga. Siku hiyo ni wanawake ndio wako. Wanawake hawa wakatumwa baada ya kuonyeshwa ya kwamba si hapa mliona amewekwa, ni hapo aliwekwa. Hayuko, si mumeona? Hayuko, amefufuka. Hata malaika akawaambia, It is not long from when amefufuka. Hata anaendelea kuenda hapa mbele. Mkitembea tu haraka kidogo, mnaweza patana naye hapo. Hata vile ametoka aendi haraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkitembea haraka nyinyi mnapata yeye hapa mbele. Na sasa fanyeni hivi. Kwa sababu amefufuka, endeni mkaambie wanafunzi wake ya kwamba Yesu amefanya nini? Move very fast, go quickly. Tell the disciples that that Jesus ambaye alikuwa katika hii kaburi hayuko tena katika kaburi, amefufuka. Jamani, kitu iwekwe betri. I can speak with my voice. I just don't understand kama watu wote watasikia. Hii inasumbua. Ninaweza sikika mimi mpaka huko nyuma kweli? Watu wa nyuma kama mnasikia, hebu nione mkono. Oh, baka wa yule. Asante sana. Enendeni mkaambie wanafunzi ya kwamba Yesu hayuko hapa, amefufuka, na mkienda haraka mtakutana na yeye. Biblia inasema, kwa hivyo wale wanawake kwa upesi wakaenda, na walipokuwa wakienda, Biblia inasema katika mstari wa 9, as they went to tell the disciples, behold, Jesus met them. Wakakutana na huyu Yesu ambaye anaenda, wakamkuta Yesu akawaambia, msiogope, msiogope. Na walipoona huyu ni Yesu, wakamwangukia, na walipomwangukia Yesu akaongea pamoja na wao. Mstari wa 10 nasema, Yesu akawaambia, endeni mwambie wale ndugu zangu kule waliko ya kwamba nimefufuka, twende tukutane Galilaya. Watu wa Mungu, Yesu akaongea na wanawake, akawatuma, akawaambia, endeni, endeni muambie watoke hapo mahali wamejificha, mimi naenda Galilaya, mbio watoke hapo tukutane Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Galilaya ni mahali ya kukutana. Watu wa Mungu, now while they were going, behold, some guards came to the city and reported to the chief priest all things that had happened. Wakati ambapo hawa wanawake wanaenda, imegundulika wazi ya kwamba wao Yesu amefufuka. Habari ilipoenea, wale walinzi wakaenda wakaambia makuhani ya kwamba Yesu amefufuka. Mstari wa 12, when they had assembled with the elders and consulted together, they gave large sum of money to the soldiers. Bribe is not our age mate, my friend. Yesu amefufuka, eh? Kweli amefufuka, eh? Wakakusanyika, wazee wakaja, watu wengi wakaja, viongozi wa serikali wakaja, wakaambia wale maaskari, tunaomba hivi, hii maneno ati Yesu amefufuka, jamani, isisemekane mahali popote. Na najua nyinyi dawa yenu ni moja, tukitaka kuwanyamazisha ni kuwapatia kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema hawakupewa kitu kidogo, walipewa kitu ya maana, kunyamazisha ufufuo wa nani? Wa Yesu. Hongo sio rika yako, na sisemi upeane, but jua hiyo kitu ilianza kitambo. Haleluya. So they bribed the soldiers. They gave soldiers large amount of money. Mstari wa 13 wakawaambia, nyinyi semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja wakamuiba, si ati amefufuka. Msijaribu kusema Yesu amefufuka. Na tumemalizana. I've sorted you out. Nyinyi wote ta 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 ta, kila mtu na yake, tena pesa mingi, nyamaza. Mkiulizwa semeni ya kwamba mlilala. Mkilala wanafunzi walikuja wakaiba yeye. Najua kulala ni mbaya na ni hatia sana, lakini mambo ya kulala kwenu tunaweza shughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Si tumewashughulikia, tumewasote. Sasa nyamazeni, kubalini ya kwamba mlilala. Hiyo ni makosa ndiyo, lakini hiyo tunaweza shughulikia. Hiyo ni vitu kidogo kwetu, lakini sisikike ya kwamba Yesu amefanya nini? Amefufuka. Biblia katika mstari wa 14, And if it comes to the ear of the governor, we will appease him and make you secure. Kesi ni baadaye. Ya kwanza ni ya kwamba nyinyi kitu mufanye, msikubali amefufuka. Unajua ikiingia kwa governor ya kwamba mlilala Yesu akifufuka, hiyo itakuwa mambo mbaya. Nyinyi that one can cause your death. But hiyo hata ikifika kwa masikio yake, hiyo tutashughulikia. Hiyo ni kitu kidogo. Hiyo hata hiyo governor tunaweza mfikia, tuongee na yeye. Hata kama pia anataka kulambishwa, hata tulambisha yeye, hakuna shida hapo. Hiyo nyinyi bora tu isisemekane ya kwamba Yesu amefufuka. Kwani governor ni nani? Mstari wa 15. So they took the money and they did as they were instructed. And this saying is there. Mpaka leo inasemeka, haikuwaisha. Katika mstari wa 16 inasema, the 11 disciples went away unto Galilee to the mountain which Jesus had appointed to them. Wana wako wamefika, wamepata wale mitume, wameongea pamoja na wao, wamewajulisha habari, Yesu amefufuka, amesema mtoke hapa, mkimbie mbio mbio, mkutane Galilaya. Wote wakatoka mbio moja kwa moja mpaka Galilaya. Mstari wa 17. And when they saw him, they worshipped him, but some doubted. It is not possible that Jesus can come out of that tomb. Hii mambo hapana. Biblia inasema wote wakaenda na wakafika na wakamwona Yesu, lakini hata kama walimwona Yesu, bado hao wanafunzi wenyewe 11, kwa sababu Yuda hayuko, wakakataa. Hii mtu hapana, hii mtu hapana, hii hapana. Ile kitu tuliona pale, si ile mtu aliuliwa pale juu. In fact, a certain person anaandika kitabu anasema ya kwamba wakati ambapo Yesu alikuwa amewekwa pale msalabani, unajua wakati ambapo amekuja kuomba Pilato ili apeane yeye apelekwe kwa kaburi, askari mmoja akatumwa aende confirm if at all it is true that that person is dead. He was not in duty, and so he became very much angered for that. How am I being engaged and I'm not on duty? But he had to respect that. With that anger, alienda na mkuki wake, akaangalia Yesu pale, akamwangalia, akamdharau sana. Sasa huyu ni mtu ninaambiwa nikuje niangalie kama amekufa. Mbona wewe kwa hasira akachukua mkuki wake akarusha mara moja, ikadunga Yesu. Mwandishi anasema damu ilitoka na alikuwa mtu chonge, macho moja haikuwa inaona. Damu ya Yesu ikaanguka kwa macho yake na yeye akapona. Bwana Yesu asifiwe. Kisha wakamchukua Yesu wakampeleka katika kaburi wakiwa na hakikisho ya kwamba huyo Yesu amekufa. Yesu baadaye hawa wakaenda pale, walipoenda pale katika Galilaya wakampata Yesu. Walipopata Yesu, Biblia inasema wengine wao walikataa ile mambo ambayo tuliona, ile mambo ambayo huyu mtu alipitia, wale maskari waliwekwa pale, ile jiwe kubwa iliwekwa pale, yule askari aliyehakikisha kwamba Yesu amekufa. It is not possible that Yesu anaweza kufufuka tena. This is not Jesus. Hata kama sura inafanana, hii mtu ni kama si yeye. Hakuna vile itawezekana kwamba Yesu amefufuka. Mpaka Thoma anakataa kabisa. Mpaka Yesu anamwambia, gentleman, if you don't believe, can you even look at my hands? Angalia. Kina Thoma walikataa kwamba Yesu hawezi akafufuka. Mstari ambao ni 18. And Jesus came and spoke to them. And Jesus said this, all authority has now been given to me in heaven and on earth. My friend, Yesu akasema, akaambia wanafunzi kama wamekaa pamoja baada ya kudhihirisha ya kwamba huyo ni yeye. Sasa sikia, mimi si ile Yesu mlikuwa mnakamata kamata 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 mkipeleka kwa sijui Barnaba nani nani yetu watu Pilato sijui nani. Mimi sasa hiyo tena. I'm no longer that one. Mmesikia? Mimi si huyo. Mimi si huyo tena. Huko tulitoka, hapa tuko tena. Mimi ni Yesu mwingine. Mimi ninaongea na nyinyi sasa ni Yesu ambaye amepewa mamlaka duniani kote na ulimwengu kote. Huyo ndiye Yesu sasa.
Sasa mimi sio yule Yesu wa kuchukua, kutoa manguo, kuchapa, kupeleka mbele ya watu. No, no more. Sio Yesu tena. Mimi ni mwingine sasa. Mimi ni mwenye mamlaka. Mamlaka niko nayo katika dunia yote na hata mbingu yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Emeni yenu inakuanga na mashida. Mnatamani nitamani mahali. Mnafanya nina miss mahali. Bwana Yesu asifiwe. Imenisumbua lakini wacha tu leo niseme. Iko siku mama mwingine alikuanga kwa kanisa ingine huko kwetu. Huyo mama ni mwanakwaya. Anakaanga mahali hapa kwaya. Kanisa yao iko na roho tatu hivi, alafu kwaya inakaanga hivi. Na yeye anakaanga hapa mwisho. Unajua hii makwaya hii
Naomba unitangazie.
mama kwaya inakaa hapa, congregation inakaa hapa 1 2 3 rows. Na huyo mama ni mama mwingine, ni mweusi tu hivi, hana mwili sana, kamekonda konda kidogo, lakini afya yake ni mzuri sana. Anaweza beba mama wa kilo mingi na hiyo mwili yake dogo. Yeye ako na afya tu, mwili yake ndio dogo dogo hivi. Unajua kuna watu mwili dogo. Anakaa hapa anaimba sauti ya soprano. Na soprano tunakuanga na mbili, soprano 1 na soprano 2 depending na the choir ambayo mko ndani. Yeye ni wa soprano 1 hapa mbele. Huyo mama mtu akihubiri hapa vile nahubiri saa hii. Halo? Yeye kila kitu ambacho kimeguza ndani ya moyo wake awachi ikae ndani. Unasikia akiongea. Kwa hivyo pastor akihubiri unasikia akisema amen. Hata watu wengine wanamwanga. Saa hiyo akisema amen watu wote wanasikia yeye, hata wasikii pastor. Amen. Anasema haleluya. Thank you pastor. Anasema tell us more. Anaongea sana huyo mama. Huyo mama anaongea sana sana. Wanaona na pastor chochote kimguza yeye anaongea. Hey! Sasa bwana yake alikufa, bwana yake alikufa. Hata mabwana za watu kama hao ambao wanafanya kazi za maana kama hizo wanakufanga. Wanakufanga. Bwana alikufa akapelekwa nyumbani. Alipopeleka nyumbani, akapata nyumbani kuna babu yake mwingine muungwana sana. Anakujanga kanisa, anakaanga kiti ya nyuma kabisa kwa kona hivi. Huyo mzee yeye ndiye walipeana hiyo shamba ya kanisa. Vitu vingi anafanya. Hata hii mkutano kama hii tuko nao leo, anaweza chinja ng'ombe, watu wakule, wote watu wakule. Anaweza chukua pastors wote wageni aenda washonee suti wote wakuwe in uniform siku ya Sabato. Yeye huyo mzee ni wa maana sana, lakini ni muungwana, ungwana yake ndio iko juu sana. Sasa akikuja kwa kanisa akikaa pale, hivi vitu mama anasema amen, hallelujah, thank you man of God, tell us more. Hizo vitu zinamuudhi sana. Yeye ungwana yake inamweka, anataka kuja kanisa, watu wakae, watulie, wasikie neno, alafu waende. Imechukua muda, huyu mama anafanyanga hivyo. Siku moja akaamua leo nataka niongee na hii mama. Akamwambia Deaconess, ukifika kwa yule mzee, kwa yule mama anaitwa Nyaloka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi kwetu tunakaanga mara mbili. Ukiwa mtu wa Central Nyanza unaita mtu wa South Nyanza Nyaloka. Halo? Na mtu wa Central Nyanza akipatikana huko South Nyanza pia anaitwa nini? Nyaloka. Kwa hivyo Nyaloka zikwangi kwa town, zinakuanga kama mtu akoloka yenu. Sijui kama nimeelewa hiyo kitu nimesema. Sasa anaitwa Nyaloka. Ambia Nyaloka baada ya mahubiri tuonane. Na hii sasa si mahubiri, hii ni mambo. Are you together? Kwa sababu nataka tuwe pamoja. Enda ambia Nyaloka nataka tuonane. Deaconess akaambia Nyaloka, mzee Jadung alikuwa anaomba ya kwamba tuonane baada ya muonane na yeye baada ya sermon. Nyaloka akastuka, mzee anataka tuonane? Ai, hiyo sasa ni mambo gani? Lakini sawa, baada ya mahubiri akaenda. Akamwambia Nyaloka, Nyaloka, unajua Biblia inasema. Halo, unajua kuna vitu zingine unaweza sikia, waambie Biblia imesema, sura ya hizo vitu zifanane na vitu Biblia inasema, lakini unaweza tafuta kwa Biblia ukose. Biblia inasema ya kwamba watu wa Mungu ni vizuri wakiwekeana vizuri. Hiyo iko katika Biblia kweli? Lakini sinakaa ni kana kwamba niko kwa Biblia. Sasa Nyaloka, mimi maneno yako ya amen, thank you Jesus, kiango, hallelujah, tell us more, hizo vitu mimi. Nyaloka, mimi naona hizo vitu zinanikwaza. Mimi nataka tu wachane kusema hizo vitu kwa kanisa. Na kulikuwa na msimu ya baridi mara mbili ya ile ambayo tumekuwa nao jana na juzi. Hata ni vizuri kwa sababu baridi imekuwa hapa. Ukiwacha kusema hizo haleluya na amen, mimi nitakununulia blanketi kubwa sana ya Raymond. Nyinyi watu wengi sana hatujaona Raymond, tumeona tu duvet.
Nyaloka akaidiwa Raymond blanketi kama atawacha kusema hizo maamen. Sasa kanisa ikafanya makosa, ikaleta mtu ambaye anahubiri. Unajua kuna watu wanahubiri na kuna watu wanahubiri kuhubiri. Unajua kuna watu wanahubiri na kuna watu wanahubiri kuhubiri. Wale wahubiri sasa. Hello? Ikaleta mtu kama huyo Sabato. Nyaloka amekaa mahali pake, mhubiri anahubiri hapa. Mhubiri anaenda, mhubiri anagonga, mhubiri anagonga, mhubiri anagonga. Moyo wa Nyaloka inaguzwa. Nyaloka anajihisi aseme amen, lakini anashindwa kusema amen kwa sababu anakumbuka blanketi ambayo alikuwa ameahidiwa. Anajaribu kusema haleluya, anaanza anashindwa kuendelea. Nyaloka, na unajua Nyaloka ni mwanakwaya. Hakuna watu ambao ni tabu kwa kanisa kama wanakwaya. They know everything. Hao wanajuaga kila kitu. Hata mambo ingine nakuja hapa pastor anaanza kuja nao leo, wanashangaa. Leo ndio kitu imekuja kwa pastor, kitu hao walijua 2 years ago. Watu tabu sana. Walikuwa wanajua mambo ya huyo mzee na mambo walikuwa wanajua everything. Walikuwa wanajua everything. Na wakipiga mastori kwa manyumba zao pia wamesema hiyo vitu kwa kwao. Kwa hivyo watoto wanajua, wazee wao wanajua, watu wanajua Nyaloka ameahidiwa blanketi Sabato kama hatasema hizo maamen. Kwa hivyo mtu anapokuja ni mhubiri mwinjilisti. Hello? Wanahubiriki sana mpaka wanaruka juu. Nyaloka anajaribu kusema meni nakataa, Luya ya mwisho nakataa. Anashindwa lakini anasumbuka. Wacha, wacha, wacha. Hiyo ni kidogo. Wacha sasa ile mhubiri alifika kwa climax. Oh, mhubiri alihubiri mpaka akaona mwinjilisti ameruka juu. Nyaloka akashangaa, akasema anaenda ama amebaki. Hey, Nyaloka akaamuka, akapiga kelele, akasema amen, hiyo blanketi ikae. Watu wote wakaangalia ile mzee. Unajua mzee aliamuka polepole, akachukua mkwajo. Break yake ya kwanza ilikuwa kwake kwa nyumba, kama kichwa imeangalia chini. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nyinyi mmeahidiwa nini kwa hii mkutano. Na leo kuna jua. Hiyo siku ingine kuna kuanga na baridi. Tafadhali twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje? Hata mjaanza ndio mko sura ya kwanza kidogo bado. Yes. Yesu akasema kwa sababu nimepewa authority duniani na hata mbinguni, mstari wa 19, kwa hii nguvu ambayo nimepewa na mamlaka ambayo nimepewa, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema, na sikieni, mimi niko na nguvu, niko na mamlaka. Kwa hiyo nguvu na mamlaka nitakuwa nanyi hata mwisho wa dahari. Haleluya! Hamuko peke yenu, mko na mimi katika hii safari ya kwenda kueneza Injili. Haleluya! Yesu ako na sisi katika hii safari. Habari njema katika vita kuu ni ya kwamba vita hivi tunavyovipiga hatuko peke yetu, lakini Yesu ako pamoja na sisi. Haleluya! Oh, watu wa Mungu, katika mstari wa 20, go teach them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Watu wa Mungu, nataka nifafanue mambo matatu peke yake. Peke yake. Alafu leo tukule. Our God, whom we worship today, who has promised to be with us until the end of the age, is a God of unexpected. I want to say that this day on Friday was a day of confusion. It was a day when we had losers, and the losers were hopeless. The losers were sad. The losers were helpless. The losers were heartbroken. The losers were wrecked. The disciples are hidden. Mary's hope is gone. People are speaking in low tone about the incident. I'm surprised of what is happening to Mary, the mother of Jesus. What about the Mary of Galilee? I'm surprised of what is happening to Salome. Siku ilikuwa siku mbaya, siku ya uchungu sana. Wale ambao ni losers, wale ambao walikuwa wanatembea na Yesu, wale ambao walimwamini, leo ni kama wanahesabu hasara, leo ni kama wameshindwa, leo ni kama hawana nguvu, leo sauti yao haisikiki, leo wamejificha, leo kina I don't know that person. Katoto kadogo kasichana kanauliza Petro, wewe sana na, si, wewe ulikuwa na hii mtu? Si unaona ni kama ulikuwa na hii mtu? Young girl, please. Usijaribu. Mimi wachana na mimi. Hiyo mtu mimi sijui. Nani? Unaongea juu ya? Mimi? Na huyo? Mimi sijui hiyo mtu. Leo Friday. The burden was Friday. When those who follow Jesus are now talking in low tone, they don't want to be associated with that Jesus. There is no disciple of Jesus, not even one, who is around that place. But let me tell you, there is only a presence of three women. Hallelujah. Wanawake wapewe heshima katika hali ya utakatifu wa hii kanisa. Hallelujah. Wanawake, shout amen. Wanawake wapewe heshima kwa sababu ya safari ya imani. Mnasemaje? Wanaume hao wanatorokanga, wanakuanga nje ya kambi kukiumana. I don't know which tribe says kukidhoka, kukidhoka, kukidhoka. Hutu tuwatu announcement hapa na makoti na masuti na matai hawaonekani. Kukidhoka. Leo hawako, leo hawako. Ona wako. The Jews are happy. They have succeeded. The priests are happy. The soldiers are happy. The governors are all celebrating. They have succeeded. They have accomplished their mission. Jesus is dead. Jesus is buried. And on the grave is a big stone. Alongside the stones are the guards who are guarding Jesus to make sure that he stays inside that kaburi, never to come out again. Yesu wangu, Yesu wako alikuwa anatetewa hapa asubuhi. You are not there. I wish you were there. And this is what has encouraged me to contribute to this in this afternoon. With all this in mind, and a state of the nature, still there were three women who were there. They were focused to go to the tomb. My dear friend, they were going to the tomb because they witnessed everything that happened. Yesu akipelekwa kwa manyumba za makeses, wanawake hao wako pamoja na yeye. Yesu akisulubiwa msalabani, wanawake hao watatu wanamwangalia. Yesu akichapwa na ile kiboko ambayo inatoa nyama, damu inatoka, wanawake wanalia, wanapiga Yesu msalabani msumari, wanawake wanapiga nduru, wanasikia hiyo uchungu. Mpaka Yesu anawaangalia, anawaambia, jamani, acheni kunililia mimi, jililieni tu nyinyi wenyewe na watoto wenu, ni kwa sababu yenu mambo ninapitia. Yesu akaangalia mama yake, mama amelia mpaka ameisha. Jamani, mama ameanguka chini, ameisha, mama amefaint, mama ya Yesu. Yesu akaangalia na kwa umbali sana akamwona Yohana, akamwita akamwambia, chukua huyu mama, chukua huyo mama, chukua huyo mama, chukua huyo mama. Ijumaa mbaya sana, Ijumaa mbaya sana kwa maisha ya Yesu. Watu wa Mungu, nataka nikwambia ya kwamba ili wewe useme ya kwamba umeokoka, ili useme ya kwamba Bwana ni mkombozi wa maisha yako, ukombozi hiyo gharama yake haungestahimili. Sijui kama ungekuwa wapi. Sijui kama ungeandamana na Yesu. Sijui kama mngekuwa pamoja. Sijui kama ungekuwa na imani kama imani ya wanawake watatu. Walikata kauli, sisi tutakuwa pamoja na yeye. Hadithi ya kifo, kusulubiwa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Wapendwa, tukifika mbinguni kuna wamama tu watatu tutaweka kando, tuwaulize, can you narrate us the story well? Wao ndio wako na ushahidi wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, watu wa Mungu wakatoka. Walipotoka wakarudi nyumbani. Wanaporudi nyumbani, hawa mama watatu wanasemezana wao kwa wao. Kisheria ya Wayahudi, mtu akifa kabla hajazikwa lazima apakwe mafuta. Wanalia wakienda nyumbani, wanasema wamemchukua jamani, wamemweka kwa kaburi, wameleta jiwe kubwa, askari ndio hao sasa. What are We still doing here? It's all over. Ameenda. Ameenda, ameenda, ameenda. Unajua nyinyi mtu akikufa saa ile anakanga kwa kaburi, ile kamba inateremsha yeye do, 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 pole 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 ikiteremsha. Wale watu wanajua kulia, sijui kama watu wanajua kulia wanakuanga huko kwetu nyumbani, Ushago, huko Kisumu. Nataka kujua watu wanalia mtu amekufa, tembeanga pande hiyo kama mtu amekufa. Nasikia mtu akitokelezea akilia sana. Ameenda, ameenda, ameenda. Ameenda ya ukweli, ameenda, ameenda ya ukweli. Anaambia watu wote katika matanga, ameenda. Jamani, ameenda. Ameenda ya ukweli, ameenda. Wanapiga kelele. Waliona Yesu hapo ameenda. What are we now doing? We cannot assess this Jesus. We cannot see him anymore. Let's go home. Mary, twende. Salome, unaonaje wewe? Twende. Wanaenda wakilia, mioyo yao ikiwa na uchungu sana wale mama watatu. Lakini wakasema jambo moja, hata kama tunaenda, unajua Yesu wetu huyo hajapakwa mafuta. Even after the death of Jesus Christ, they are still attached. They are not yet convinced. There is something that has not been done. We can do it. Mary, twende kwa duka tununue mafuta. Twende tununue mafuta. Yesu wetu amezikwa na hajapakwa mafuta. Itakuwaje jamani? Hii utamaduni yetu inasema haiwezekani. And they went, they bought the oil. On Friday evening, they are going home and they are carrying hiyo mafuta. Siku ya Sabato walikuwa kwa kanisa. Sabato walipumzika. Hata wanafunzi walikuwa kwa kanisa. Sabbath school inaanza inaendelea. Hiyo maleson vitu yote inafanyika, wako tu pamoja na wanafunzi. Wanafunzi are very much settled. Wao Yesu ameenda. Hiyo story ya Yesu hakuna tena. Lakini hao wanawake they are still not yet satisfied. Wanajipanga, wanasema vile kesho watarudi pale kaburini ili wahakikishe Yesu amepakwa mafuta. Hao wanawake ni watatu. Nguvu ya kuile kutoa ile mawe hawana. Askari wako hapo. Nani ataongea nao askari? Itakuwaje tukifika hapo wakati watu wote wameshafukuzwa, kila mtu iko hapo, kaburi ndio imebaki ikitunzwa? Lakini wapendwa, wakajadiliana asubuhi na mapema, hey, Mary, where are you? Niko hapa, tupitie Salome. Wote watatu wanaenda kwa kaburi ya Yesu. Hawaendi kulia tena, hawaendi kuomboleza, hawaendi kwa mambo ingine, lakini wanaenda kupaka mwili wa Yesu mafuta. They feel kifo cha Yesu na maziko yake haijakuwa complete, mafuta haijapakwa. They have very many questions in their heart even as they are going. Jamani, who will roll that stone away for us so that we assess Jesus? Mary nakuuliza ama Salome, nani ataongea na hao soldiers ili to assess that tomb? Nani ataongea na wao? Don't you think this thing can cost us our life? Yes, it can cost us our life. But still they went. We roll the stone out for us. But still they went. With all these many questions, but still they took a step and they went. Watu wa Mungu, si rahisi kufuata Yesu. Kufuata Yesu ni zaidi ya kuja hapa na kuimba. Kufuata Yesu ni zaidi, wapendwa, ya kuwa mhubiri na kuhubiri hapa. Kufuata Yesu wakati mwingine itakugharimu hata kama huoni faida ambayo itatokelezea. With their resources, with their money, they used to buy oil. They are not aware whether they will anoint him or they will not anoint him. I don't know what they are planning. They are going. There's a lot of stress. We will roll out the stone. We will talk with the soldiers. How will it be? But still they went. With their resources on their hands, they went. Wao wanaenda. At times, friends, it will force you to use your resources for the sake of this Jesus, even if you don't see kama itawezekana, iwe ni ya faida ama ni hasara. They bought the oil with their own money and they went. With all these very many questions, my dear friends, they went. With all in his mind, at the state of his nature, still the three women, two Marys, Salome, they were focused to go to the tomb and anoint the body of Christ with oil, which they bought on Friday, the very same day.
Today is Sunday, the first day of the week. Yesterday, the women were in the church with the disciples, and the agenda of going to the tomb might have featured, but the greatest question could have been, who will roll the stone away for us? Huh? But still, they went. They are not going for any reason. They are not going to change the situation. They are not going to mourn more. But they are going to anoint the dead body. Some few days ago, people flocked this Jesus. Where is this woman? The bleeding woman ambaye aliguza vazi la Yesu. Leo ako wapi? Wapi madada ya Lazaro leo? Wapi Hana? Wapi Elizabeth? Wapi Manoah's wife? Wapi yule mwanamke wa Shechem? Jamani, wapi Tabitha leo? Where are the disciples today? Where are those men whom Christ had done good things to? Where are they? Where are they today? Leo wako wapi leo? Mbona leo wao hawaonekani? Hawako mahali popote. Sometimes friends have said, we will have to do it alone. They looked it and considered not any other thing, but began it alone. Yes, he did good to many, but today there are only three women. Safari ya imani hii ya kwenda mbinguni na kuamini Yesu at times will force you to do it alone. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi naambiaga watu mbinguni hatuendi. Halo? Wacheni kunihurumia. Mbinguni hatuendi. Mnafikiri unaenda mbinguni? Mbinguni hatuendi. Mbinguni ni wewe unaenda kama unaenda. Mbinguni ni mtu mmoja anafanya nini? Wewe mwenyewe ndio unaenda mbinguni. Ujinga ingine zikamate kichwa yako, fikiria kwamba sisi ni watu wa Hillview, Waadventista wa Sabato, tunatunza Sabato. Oh, women ministry, oh amo, oh, hiyo vitu isikufanye kuwa mjinga ufikiria kwamba corporate as such we are going to heaven. Wewe mwenyewe ndio unaenda mbinguni kama unafanya nini? Watu wa Mungu, ongea na mimi. Wewe ndio unaenda mbinguni kama unafanya nini? Kama unaenda. Ni wewe unaenda. Hatuendi kwa pamoja. Ah. Tutakaa pamoja kama wale wanawali 10. Tuko na mafuta, tuko na mataa, tunangoja sisi wote, tunapiga kelele, tunalala pamoja, tunamkanga pamoja. Lakini sikia, siku moja akikuja, halo, ndio utajua kwamba kumbe you were wasting your time from amongst the rest. But before it is too late, kuna nafasi hata siku ya leo. Sometimes, my dear friends, you have to do it alone. The women turned to the tomb very early in the morning when it was still dark. They expected nothing but with their resources. My friends, they went with a lot of questions in mind. Oh, but they went with all these questions, but still they went. I want to tell you, my dear friend, number one, that our God is a God of unexpected. Mungu wetu ni Mungu wa yale mambo ambayo hayatarajiwi, watu wa Mungu. Kuna watu hapa ambao leo wanajiangalia, hakuna vile ambavyo wangetarajia ya kwamba wangekuwa chenye wao ni siku ya leo. Kuna watu ambao walidharauliwa, hawakuwa na mbele wala nyuma, walitukanwa, walidhihakiwa, boma yao ilikuwa boma ya chini, masikini ya chini kabisa. Wapendwa, our God is a God of unexpected. Hallelujah! Yale mambo ambayo yanakusumbua, yale mambo ambayo hautarajii, umefika kikomo, hauoni matumaini, unaona imeisha, unaona imeisha, unaona kuna mbele, hakuna nyuma, hakuna kando, umebaki peke yako, unajiuliza jamani, itakuwaje? Habari njema, tuna Mungu wa mambo yasiyotarajiwa. Haleluya! Tuna Mungu wa mambo yasiyotarajiwa. Haleluya! Siku itakuja wapendwa, utashangaa kama huyu ni wewe. Utashangaa ukiongea Kizungu, utashangaa watoto wako, utashangaa vitu ulivyo navyo. Our God is a God of unexpected. Somebody say amen. When these women went, they had a problem. The problem involved, who will roll away the stone for us? Who will talk on our behalf? But still they went, my dear friend, when they went, they didn't expect that anything could happen to them. But kama wangeshindwa, wangerusha hiyo mafuta hapo, waseme ya kwamba ilikuwa ingie But when they went, unexpected arose. Hallelujah. They met an angel of God who rolled away the stone for them. Hallelujah. And welcomed them and comforted them and told them, do not fear. Hallelujah. Msiogope, ninajua mambo yenu iko na mimi. Mnatafuta Yesu ambaye alikuwa amezikwa hapa. Njooni, msiogope. Na akawashika na akawapeleka mpaka kwa kaburi na akawaambia, hapa ndipo alipolazwa Yesu, hayuko tena. Haleluya, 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 watu wa Mungu, haleluya! Habari njema, Yesu wetu ako nje ya kaburi. Haleluya! He's no more inside here. He's out of this place. Go tell the disciples that that man has already resurrected. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake waheshimiwe. Haleluya. Hao ndio watu wa kwanza kuelewa na kujua habari ya ufufuo wa Yesu. Haleluya. Wanawake waheshimiwe. Haleluya. Malaika akawaambia, nendeni, mkienda haraka mtapatana na yeye, ako hapa mbele. Na wakachomoka mbio mbio, wakaenda chap chap chap, wakaenda wakaenda, wakamkuta Yesu, wakamwona Yesu, akawaona Yesu akawaambia kwamba msiogope. Haleluya. Wanawake ndio watu wa kwanza kukutana na Yesu, Yesu akitoka kaburini. Wanawake waheshimiwe. Haleluya. Tena Yesu akawaambia, enendeni, ambieni wanafunzi tukutane Galilaya. I want to talk to them. Yes, I want to announce. Hey, the election is that I am the winner. Hallelujah. Those people are the losers. Hallelujah. And sasa niko na mamlaka si ya duniani peke yake, bali mpaka wapi? Mbinguni. And because I have the authority, go ye to the whole world, preach this gospel. And lo, I am with you even unto the end of what? Of age. Our God is a God of unexpected. Tuko katika vita kuu. We are in great controversy. Do not lose hope. Things might be happening to you. Sickness might be a problem in your family. Kunaweza kuwa hakuna amani nyumbani. Kunaweza kuwa watoto wamekushinda. Kunaweza kuwa unajaribu kusonga isongeki. Wacha kubabaika, wacha kuwa na wasiwasi. Tuna Mungu Baba yetu aishiye juu mbinguni, who is a God of unexpected. Hallelujah. You know, in my church, Dandora Terminus, there used to be a mzee. Huyo mzee alikuwa mzee wa ajabu sana. Anafanya kazi ya printing hapo Nairobi. Akifanya kazi ya printing hapo Nairobi, huyu mzee hana kazi na akagonjeka. Ugonjwa ambaye ilimshika ni mbaya, anaendesha throughout na anaishi kwa ploti ya wenyewe. Watu wa ploti wote wameleta shida. Sasa anashindwa aende wapi? Kanisa yetu ni kubwa kama hii na kuna nyumba tumejenga hapo ya mabati hapo. Alipolemewa kabisa, watu wengine wakaamua huyo mzee aletwe hapo, juu choo iko hapo karibu, tuangalie vile hakuna vile tutamsaidia. Plot ingine utampeleka na watu wamekataa. Watu wako karibu kubeba mabango kwa sababu huyo mzee. Tukamchukua tukampeleka hapo. Mzee ako na shida, mzee ako na tabu, ako na watoto watatu. Watoto wanatoka Dandora wanasoma Umoja. For those who know, wanatembea mguu asubuhi kwenda na asubuhi kurudi. Mzee ameisha, watoto wanasumbuka. Ukitembea kwa barabara uone watoto wa huyo mzee utashangaa. Hata afadhali watoto wenye wanasoma ushago wameraruka manguo na ni vijana. Huyo mzee, elda mmoja akakuja anasema, huyu mzee anachafua, anaharibu sura ya hii kanisa. Simtoe mtu hapa, toeni mtu hapa. Hii mtu hata sasa hii hata kwake ukiingia huwezi hata pita mlango, very disorganized. Kwake ni kuchafu. Huyu mzee anaharibu sura ya kanisa. Wacha niwaambie ndugu yangu, our God is a God of unexpected. Siku moja maisha inaendelea hivyo, maisha inaendelea hivyo. Wakati Mungu alimfungulia nafasi kidogo hivi, akatoka kwa hiyo nyumba ya kanisa kwa sababu alisikia hizi maneno, akaenda kupanga nyumba wakati walikuwa ameshapona. Wacha niwaambie mambo machache kuhusu mimi kidogo. Mtachelewa kidogo, lakini Mungu ni mwema. Mimi Jackson, miaka 2 ambayo imepita, nilikuwa makambi mahali inaitwa Moi Air Base. Friday kama kesho tulipelekwa kutembea. Tukapelekwa Kuona ndege. Mimi naonanga ndege ikienda hivi juu hivi. Na paa Madaraka Day naonanga ndege hivi juu. Nazionanga huko juu. Lakini kuna moja imekufa iko pale Kamulu, nikipita hivi naionanga kwa kanisa ingine ya mtu mwingine. Lakini nilienda kwa hiyo makambi Friday, tukapelekwa kutembea, nikapelekwa kwa ndege. Hello? Nikapelekwa kwa ndege. Jackson nikaguza ndege hivi, naguza ndege hivi. Nauliza ndege, hii ndio kitu naonanga huko juu, leo niko na wewe hapa chini nikaguza ndege, mlango ikafunguliwa, nikaingia ndani, nikakalia tu viti tu viti hapo ndani ya ndege. Nikaenda huko mbele, nikaona tu vitu mashini mashini, Jackson chini ninaona tu ndege, ninaona tu vitu, naona tu vitu tu vitu hapo. Nilikalia kalia, nilikaa hapo, nilikoroga ndege. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu nilipata opportunity. Kuna mtu hajawahi songa karibu na ndege, at least mimi niko mbele kidogo, lakini mimi sijawahi ingia kwa ndege nikakaa, nikajaribu kutoka hivi kama lift, nikastuka ati hiyo kitu inaenda. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wote ambao nawaambia walikuwa wanaenda mguu tupu shule Nairobi, vijana ambao nguo zao zilikuwa chafu, vijana ambao kwao hakuko kwa kunaingilika, wote wanne, watu mmoja hakuwa ndani, mmoja alikuwa nje. Halo, wote wanne, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata mmoja ambaye ako katika hii nchi ambayo inaitwa Kenya, ambayo serikali yake ni Ruto. Bwana Yesu asifiwe. Wote wamepanda ndege ikawastua, wameenda wako huko mang'ambo wote. Mzee siku hizi tumbo yake inakuja, anatuambiaga tu maneno ya vile anakuwa invited Harambee ya kujenga kanisa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, nataka niwapatie matumaini kuambia kwamba our God is a God of unexpected. Do not, do not, do not despair. Number two, our God is a God of impossibles. Katika Mathayo 28 mstari wa 4, and the guy shook for fear. Jesus is crucified. Today is Friday. The evening has come. Joseph has taken the body of Jesus. On the Sabbath, I want to tell you, immediately a team of soldiers are given the task to guard the tomb, to make sure that Jesus remains inside the tomb. I want to assure you, my good brother and sister who is seated here today, that out of the happenings, hakuna kabisa kabisa njia yote ile ambayo Yesu angefufuka nayo. Ako ndani kabisa. Jiwe kubwa imeletwa, maaskari wako nje. One thing that is impossible ni Yesu kutoka katika hiyo kaburi. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa Mungu, hawezi toka, aende wapi? Askari na mabunduki, jiwe kubwa na ako ndani. Lakini sikia wapendwa, siku ya Jumapili, halo, nataka niwaambie, sio malaika alitoa ile jiwe ndio Yesu akatoka. Yesu alitoka, vile alitoka hakuna mwenye anajua. Ile jiwe haikutoka, lakini Yesu alikuwa ameshatoka, amefufuka. Malaika anapokuja kutoa ile jiwe, halo, tayari Yesu ameshafufuka, Yesu anaenda. Haleluya. Ufufuo wa Yesu haikugharimu kama vile kifo chake mikono ya mtu yoyote. Hata Yesu akiwa pale msalabani alipewa sponge ambayo iko na kadawa kupunguza uchungu, akakataa. Alipitia yote. Your salvation has no shortcut, my friend. Wokovu wako hauna njia yoyote ya mpenyo, ilipita line straight mpaka ukamilifu wake. Leo wanaona Yesu ako ndani, hawezi toka ndani kabisa, nje mawe, nyuma maskari na bunduki. Biblia inasema malaika aliposhuka, wale askari wote walishikwa na butwaa, wakakaa hapo kama wote ambao wamekufa. Hata unatingiza hivi itingiziki, hata bunduki unaweza wekea mapua yao wanuse, hakuna kitu wanaweza fanya. Our God is a God of impossibles. Hallelujah. That which you see is impossible in your life, hiyo mambo ambayo unaona haiwezekani, nataka nikwambia kwamba katika jina la Yesu inawezekana. Mtu aseme amena. Watu wa Mungu, hiyo ambayo unaona haiwezekani inawezekana. Haleluya. Hiyo ambayo umepoteza matumaini kwayo, hauoni mbele yake, hauoni nyuma yake, umeshaamua that this is impossible, it is possible in Jesus name. Haleluya. Lakini ya mwisho, kwa sababu naangalia sura zenu, mnavumilia kunisikia, lakini mnasikia njaa, nataka muende mkule. Our God is a God of a new beginning. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa mwanzo mpya. Wapendwa, Yesu amefufuka, habari imeenea, watu Amefufuka. Hadithi ya Yesu imejaa ulimwenguni kote kwamba Yesu amefufuka. And people are out to confirm, and that is the only story everywhere. Hallelujah. Hata Yesu anakutana na watu wengine wanaongea hiyo maneno. Yesu anauliza mambo gani mnaongea? Na ni Yesu mwenyewe anaona mambo gani mnaongea? Wanaangalia Yesu anauliza, kwani wewe ndio mgeni kwa hii dunia? Wewe hujui kitu inaendelea hapa? Hujui Yesu amefufuka? Wewe ni mgeni hapa peke yako. All over. That is the story. My dear friend, I want to tell you, keep heart. Just be patient. One day, one time. Hello? Despite the challenges, despite the obstacles, despite of the hard life you are passing, I want to tell you, our God is a God of new beginning. Siku moja nakwambia, hadithi yako itasambaza ulimwenguni kote. Haleluya! Watu watakuwa wanaangalia kwako, wanauliza hapa ndiye kwa nani? Alafu wanaleta hadithi ya vile ambavyo ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Our God is a God of new beginning. I want to give you hope for those who are hopeless, that just be patient. In a little while, your story is going to be told. Hallelujah. And it's not a must, it must be told in this world. Jesus has promised in the book of John chapter 14 verses 1 and 3. He says, let your heart not trouble. Msifadhaike, aminini tu Mungu na mniamini mimi. There is no stress. Ni muda tu kidogo. Ninajenga mahali alafu nitakuja niwachukue. Ili mahali nilipo nanyi mfanye nini? Very soon isipokuwa katika dunia hii, iko katika ufalme wa mbingu. Jipe moyo. Haleluya. Ninataka nitoe wito leo nikisema ya kwamba kuna mtu hapa ambaye yeye anaomba ya kwamba Mungu aweze kuimarisha maisha yake. Ameteseka, kuna mambo ambayo yamekuwa magumu kwake, kuna mambo ambayo imemsumbua moyo, hana amani, halali vizuri, hakuli vizuri, mambo yanamsumbua, iko tabu, iko shida. Nasema Yesu wangu, wewe Mungu ambaye ni Mungu asiyotazamiwa, Mungu ambaye ni Mungu wa mambo ambaye anaonekana ni kana kwamba hayawezekani. Wewe Mungu ambaye ni Mungu ambaye ni wa mwanzo mpya, naomba unihurumie na mimi unifanyie hivyo. Asimame kwa miguu yake. Imekuwa shida, imekuwa tabu, imekuwa changamoto, umepoteza matumaini, umepoteza matumaini. Our God is a God of unexpected. Our God is a God of those which are seen to be impossible. Our God is a God of a new beginning. Iko mtu ambaye kuna jambo ambalo linamsumbua sana ndani ya moyo. Angependa ya kwamba kwa njia ya pekee awakilishe jambo hilo kwa Mungu katika mchana wa leo. Huyu Mungu yasiyowezekana, huyu Mungu wa mwanzo mpya, huyo Mungu yasiyotarajiwa, uko katika hii mkutano. Piga hatua mbele haraka kwa dakika tu 3. Nataka kuomba pamoja na wewe. Kuja. Dakika 3 peke yake, masaa imeisha. Kuja. Jambo hilo ambalo limekuweza, limekukanyagia chini, umepoteza matumaini, unashindwa itakuwaje? Jamani, mbele huoni, nyuma huoni, uko katika mahali ambapo wana wa Israeli walikuwa. Jamani, mbele ni bahari, kando ni milima, kando ni milima, nyuma ni majeshi ya vita kuu. Nakwambia inawezekana katika jina la Yesu. Haleluya. Watu wa Mungu tumehangaika. Watu wa Mungu tumepoteza matumaini. Jambo ni moja tu, hatujakumbuka kumwangalia rafiki wa dhamani, rafiki ambaye ni Yesu. Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba ema ombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, Kama tulimwomba Mungu, dua atasikia. Umekuja hapa mbele, hujawahi batizwa, ama ulirudi nyuma, unataka ubatizwe. Njia moja tu ya kukushikanisha ili na wewe ushikane pamoja na huyu Mungu, uandamane pamoja na yeye, akutendee haja ya maisha yako na maombi yako, ni kwa njia ya ubatizo. Wewe ambao unajitoa kwa ajili ya kubatizwa, wewe kuja hapa mbele kidogo, kuja tu mbele kidogo, usiaibike, usiangalie nyuma. Leo hii tunajishikanishwa pamoja na Mungu wetu, na njia ni moja, na ni njia ya ubatizo. Ulibatizwa ukarudi nyuma, ama hujawahi batizwa, nafasi yako ndiyo hii sasa. Piga hatua haraka kuja hapa mbele. Nani huyo anayekuja? Ni nani huyo anayekuja? Anasema, Mungu wangu, nimetambua kwamba ni wewe tu ndiye mkombozi wa maisha yetu. Wewe tu ndiye unaweza nitatulia shida zangu. Wewe tu ndiye hoja. Mungu, naomba unikubali. Piga hatua kuja hapa mbele. Haujabatizwa ama ulibatizwa na ukarudi nyuma. Hii wito inaweza kuwa inakaa vile inakaa, lakini uweze kuwa ya kwamba usiwahi sikia tena katika maisha yako. Si ukuje? Nani anayekuja? Kuna anayekuja kwa huyu Yesu, rafiki wetu mpendwa. Kunaye anayekuja. Mchungaji, mimi sitatoa wito kwa muda mrefu, nitakupatia nafasi utuombee. Mungu ya yasiyowezekana, Mungu wa mwanzo mpya, Mungu huyo. Tukujeni mbele ya Mungu, achaneni na kuangalia watu. Hakuna mahali huyo mtu atakupeleka. Kesho huyo mtu hayuko, tutamzika aende kaburini. Kama ulikuwa unaaibika mbele ya Yesu, Yesu anasema hata yeye pia atakuaibikia mbele ya Baba yake. Asante sana dada yangu. Kuna mwingine anayekuja. Unangoja nini dada yangu? Unangoja nini ndugu yangu? Asante sana my good brother, may God bless you. Kunaye yule anayekuja. Kunaye mwingine anayekuja. Kunaye mwingine anayekuja. Wapendwa, sauti kama hii utaitamani siku moja, lakini utakuwa umechelewa. Siku moja utakimbia, milima ikuangukie, mabonde ikuangukie, hautakuwa na nafasi hiyo. Kunaye mwingine anayekuja. Mchungaji, mimi kama kuna mtu ambaye atatoka katika hii makambi na siku moja akose uzima wa milele, damu yake na iwe juu yake, kwa sababu tumeitana wito tena leo. Kunaye anayekuja. Mbona kifo chako, damu yako iwe juu yako, na Yesu yuko kwa sababu yako, alikufa kwa sababu yako. Kunaye anayekuja? Asante mchungaji.
Pamoja na wale ambao walikuwa jana hapa darasa la ubatizo la furaha, wakuja hapa mbele. Na kama hujabatizwa na uko hapa, kuja ili tuweze kufanya ombi, na hakika siku ya ubatizo itaweza kupangwa. Usikawie. Wapi wale wa jana, wale wa juzi? Na kama umesimama hapa na bado hujabatizwa, wewe njoo. Nataka tufanye ombi ya kipekee ambaye ni ombi ya kipekee. Tusonge hapa mbele, tusonge. Elders wale wa kuordain wakuja wawapokea hao ya kipekee. Kama hujabatizwa na unasimama hapa, sitaomba kama hujabatizwa. Kama wewe haujabatizwa, sitaweza kuomba. Elders waweze kuja hapa sababu ya hawa watoto wa Mungu ambao watakaozaliwa mara ya pili tutakapoipanga, na hakika ili niweze kuomba. Kama bado haujabatizwa, kama unasimama na mtu ambaye bado hajabatizwa, mwambie aende mbele, mwelekeze. Hata kama anaogopa umlete, kwa sababu hakuna kitu naogopa. Yesu tumehubiriwa hapa, ndio tumaini letu. Tafadhali, kama hujabatizwa, sitaki nifanye hii ombi kama umesimama pale na bado haujabatizwa. Njoo hapa mbele ili niweze kufanya ombi. Kama mtu hajabatizwa, unajua kwamba unasimama na yeye na hajabatizwa, mwambie akuje hapa mbele, umlete ili tuweze kufanya ombi la kipekee. Mtasonga pale.
ili tuweze kuwa na hiyo nafasi ya kuweza kuwabatiza. Tutawasalimia alafu maswali tutaulizana baadaye kwa wale ambao wamejitolea kwa sababu ya hili jambo. Baba wetu na Mungu wetu unayetupenda, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa njia ya kipekee kwa sababu ya neno lako ambalo mtumishi wako ameweza kutuletea. Na kuomba Baba, neno hili liweze kutuisha mioyo yetu, ili Baba tuweze kwenda hatua katika imani, tuweze kukujua zaidi, tuweze kukukaribia zaidi, na hakika Mungu wetu upate kutukaribia na kutusaidia na kutuonekania katika kila jambo. Tazama Mungu, watoto wako wamepiga hatua, kila mmoja ako na hitaji, kila mmoja unawajua hata kwa majina yale yote ambayo ni mahitaji yetu, tumeweza kuikabidhi mikononi mwako, ukapate kuipokea ombi hili unapoketi katika kiti chako cha enzi. Mungu wetu tunakuomba, maana hakika wewe ni Mungu wetu ambaye ndio tumaini letu. Wewe ndio Mungu wetu uliye kimbilio letu. Wewe ndiye Mungu uliye msaada wetu. Mungu wetu tunakuomba Baba, ukatukaribie, ukatushike mkono mahali popote ambapo tunakuhitaji, ili Baba tuweze kubarikiwa. Hata wagonjwa, kama kuna wale ambao wako miongoni mwetu ambao hawajisikii vizuri katika miili yetu, Mungu ukawaguse na mkono wako wenye uponyaji. Hata na wale ambao wako na wagonjwa, wengine wamelazwa katika manyumbani, wengine wamelazwa katika mahospitali. Mungu wetu wa mbinguni, ukapate kuwafikia pale, pate kuwakaribia, ili Baba ukapate kuwashika mkono na kuwaponya, maana wewe ni tabibu mkuu. Wewe ndiye peke yake unayemtegemea. Hata kama kuna wale ambao wamepoteza wapendwa wao, Mungu wetu, wewe ndiye Mungu unayepangusa machozi. Wewe ndiye Mungu unayetuletea faraja. Mungu ukafikie hao, ukawafikie katika hali ngumu wanaopitia, ili Baba ukawashike mkono. Asante Mungu wetu wa mbinguni, maana unatujua siku zote, na tunaamini ya kwamba utatukaribia na utatushika mkono na utatupatia mwanzo mpya katika maisha yetu. Asante Mungu wetu wa mbinguni, kawabariki watoto wako, kawape matumaini, kauishe na neno lako, ili Baba wapate moyo wa kukutumikia katika kazi yako, na hakika uweze kuwapeleka mbinguni mahali ambapo unaenda kutuandalia. Watoto wako wamepiga hatua kwa sababu bado hawajabatizwa, hawajazaliwa mara ya pili. Tunakushukuru Yesu Kristo ambaye ndio mwana wa Mungu, Mungu wetu mkuu, mshauri wetu mkuu, kwa sababu wewe uliweza kubatizwa, kwa sababu ulikuwa mwenye dhambi, lakini kwa sababu ya kuwa kielelezo yetu. Mungu wetu, hawa watoto wako ambao wamejitolea, tunakuomba Baba, watakapobatizwa, Mungu wetu, kabla hawajabatizwa, Mungu kawabatize na Roho Mtakatifu. Hatua ambao wamechukua ni hatua ya kipekee, wanataka kuanza mwanzo mpya na wewe Mungu wetu, ukapate kuwakaribia, kuwashika mkono Mungu wetu, na uwatie nguvu, uwatie moyo, ili Baba wapate kubarikiwa kwa njia ya kipekee. Asante Mungu wetu wa mbinguni, wageni wetu tumewakabidhi mikononi mwako, mtumishi wa Mungu ambaye ametuletea neno lako, na kuomba Baba tusimwone yeye bali tumuone wewe. Mungu wetu uzidi kuwa pamoja nasi, ukatutie nguvu leo na hata milele. Ni kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen.
Amen.
Asante sana. Mungu wa mbinguni awabariki hao ambao hawajabatizwa.